Kwanza tufahamu majina yako.
Mimi jina yangu naitwa Asumani Hussein Hussein.
Asumani Hussein Hussein. Sawa, tunafurahi sana kukutana na wewe mzee, na kwa gisi tulikuta evenema hii kwa hapa, na tunapenda kufahamu ilikuwa mida saa ngapi, maana wewe ndiye uliona na ukapasha habari kwa waraia eti hapo chini kuna mtu ambaye amenyongwa na wenzake. Saa kwa gisi uliona, ulikuta mwili uko na hali gani?
Kwa kifupi ni kusema kama kila mara mimi ni mkaaji na waka natumia kazi yangu ya mikono hapa mtoni ya Mushimbakye hapa ndio fanya kazi yangu sana sana. Sasa wakati jana nilishinda kwa kanisa, niona kila mara wanakuwa wananiangalia mikono yangu kila mara sana, nikiatia juu nasema hata gisi majinevere hii ifanye nini nikaitengeneze kusudi tena nirudie. Mimi kufika hapa niende hapa juu nikaona moto nitegemesha tu pale. Nasema moto inakuwa usiku na kuna mtu anaenda wapi? Hali nashuka naenda angalia mikono yangu pembeni ya mikono mule mpori watu wako nagombana. Walikuwa wanagombana, kugombana, kugombana. Pale naenda polepole hivi kuangalia, naona kaski. Naona manguo na mabiato. Nasema hata hapa tunapaswa kwa dega hapa fanya ndio ita akapita na baraia wakuji. Tukinge hawa watu tuangalie kama huko wanagombania nini. Hali kapita alisema alikuwa pale, akaita babiana, tukashuka mama akapita ngambo ya kule mudroite na nyingine mugauche na nyingine kigundi, tukashuka mchini. Mwili wakati huu tunashuka ule garçon yetu imkamata jana ndio kutokeza yake sasa mpori sasa. Hali siku mkamata hali tunasema mko mnagombana na nani? Tushuke kwenye mko mnagombana vile tuishe kuona ba polisi. Kwa juu kapita alienda kukamata wa polisi tatu hapa ku la polisi, tukashuka nao mpaka kule Tanganyika. Twende mabiana shebo tukavula manguo tunasambarana mule mpori kuangalia mwa garçon hivi anakanyaga maiti. Alisha muniga banisha mutia mumai, alisha mufinika na mama yake. Baadaye yale ndio tukaita wa polisi tukaanza lalamika, waliua mtu, waliua mtu. Wanaba mama wakaanza teremuka wakakuja wakaenda wale maiti yale tukapanda. Mapolisi wakati tulifika mule mkiwanja, polisi wanasema tunatenda naye ule mtu ule mwenye aliuana, tunatenda naye kwa polisi. Yeye anasema hapana. Il faut tuende tutoshe ile maiti kule baharini, tuikae mjikavu kwa juu tantu anapaswa déplacer ile maiti anapaswa kwa tatu na tunapaswa ingia tena deda. Sasa sio mtu ile tulikuwa na tulikuwa bavumbula ile sema yao. Baadaye yale ndio tukaoblige tena la polisi tukashuka kule chini kutosha ile maiti na ngisi tulitia hayo watu na ngisi tulilala hapa kusudi ile basi ile maiti kwa juu ingibiwa na mimi mwenyewe nasema singeonekana. Mimi ningeenda na samba samba ulionaye na sasa maiti inapotea aye. Lazima tulilala na wengine wabiana hapa na gisi maiti ilikuwa kutanana hapa mlangoni. Ndio habari hii ya jana.
Haya, tunashukuru sana kwa hii maelezo yako, ila nilikuwa napenda nijue hii ni tukio la ngapi wewe kuona hapa linatokea katika kata hii ya Mushimbakye?
Mimi siwezi sema kama ni turu ngapi kwa juu, mimi najiasusaka sana mmigono na kwenye mtu anaendaga na winda na ndio kwenye ishaka kuwinda na tega migono na angalia migono tena narudia. Wakati nilikuwa nakuja kuangalia migono tantugi sinishinda kukanisa nikuye tengeneza hayo na mimi nirudie mwele muda wa saa 1. Baadaye sasa kusikia hili inatokea, lakini sijawahi kuona ingine siku. Kwa juu mimi ningali mgeni depuis ni miko mtoto wa hapa, lakini miaka mingi niko naishi Marekani. Yuko kuya na niko anza kufanya kazi yangu ya mikono kwa nisaidia watoto kwa kukula na vitu. Na siwezi jua ingine evenement inapitika kwa juu ningali mgeni, ningali kama na miezi 2 depuis.
Haya, basi sisi tunasema asante sana kwa maelezo yako haya tunapata kutoka kwako, na tunakushukuru sana mzee. Asante.
Nashukuru.
Wachana magarso.